Kuzihusu?
Siasa ya mwaka ujao wa 2027 haitakuwa na upinzani. Mimi nakueleza kwa sababu kuna kitu inaitwa United Opposition.
Unamaanisha vipi?
Na ukiangalia United Opposition tayari wanashindana hapo ndani yao. Huyu akiamuka anasema huyo mwingine hatoshi. Huyu akiamuka anasema huyo mwingine hatoshi. Na Ni strategy yao, lakini pia mwalimu wa siasa ni William Ruto.
Labda ni strategy yao.
Yeye ndiye anafundisha hii watu yote siasa. Sasa kitu ya muhimu, kitu moja nimeona ni ya kwamba wale vijana walikuwa kwa barabara wanasema, "Oh, Ruto must go," sijui nini.
Ndio.
Sasa hii kura inachukuliwa, hawachukui kwa sababu wanasema hata tukipiga Ruto atashinda.
Ndio.
So tayari upinzani imekwisha.
Okay.
Sasa mimi nataka niulize watu na sana sana pale mimi natoka.
Ndio.
Mheshimiwa William Ruto amemuuliza Kalonzo miaka mingi akuje wafanye kazi pamoja. Na wacha makelele. Nimekuambia makelele ya siasa haimaanishi ya huko.
Ndio.
Ni makelele tu. Tunapigiwa makelele lakini mambo inasonga.
Ndio.
William Ruto alichukua kiti kwa meno ya simba 2022. Alikuwa amekazwa kila kona na watu wakubwa, including Raila Amolo Odinga.
Ndio.
Saa hii wale wanashindana na yeye ni akina Malala, akina Wamalwa hapo, akina Kioni. Kioni hawezinishinda kura.
Wewe sasa.
Akina Kioni, hao ndio watu sasa wanajipanga kupambana na William Ruto. Na kwa sababu Gachagua anajua William Ruto, umesikia akisema huyu Kasongo si mchezo, lazima tujipange vizuri tupambane na huyu Kasongo. So huyu Kasongo jamaa anajua kujipanga. Na utajua akishapanda kwa jukwaa aombe kiti, hii upinzani utatafuta ipotee. Hakuna.
Ndio.
So kwa sababu hii siasa ni kujipanga, na usijipange na kelele, lazima pia ujipange na maneno mengine.
Ndio.
So hii opposition kwanza waketi chini wajue wanaelekea wapi na wanataka nini, kwa sababu kama agenda yenu ni must go one term, sijui huyo mtu ni mwongo, huyo mtu ni nini.
Ndio.
Alipita tukiambiwa ni mwizi na ni mwongo, bado akakuwa rais. Still tunaambiwa tu huyu Kasongo ni mwongo, this guy is a liar, sijui nini. Hiyo si strategy ya ku wewe tueleze kama SHA ni mbaya, kama hii manyumba inajengwa ni mbaya, utakuja na nini wewe? Unajua hatuwezi kusikiza tu story ya must go one term. No, vitu mingi. Wewe ukitaka, kama wewe unataka kuingia kwa term yako, unataka kuingia na njia gani?
Ndio.
Upinzani wajipange. Na upinzani wakijipanga, hii upinzani yetu ya Kenya iko na maneno mingi. Ukitaka kujua vile 2027 itakuwa, angalia hii by election. Gachagua alienda Amerika, safari yake ikakatika, akatuambia, "Oh, unajua huko nyumbani kuna uchaguzi, wacha nirudi nikapange."
Ndio.
Kufika hapa nyumbani, chama yake haina candidate Kenya yote. So ulikuwa unarudi kusimamisha nani?
Lakini wapo.
DCP ya Gachagua haina candidate hata mmoja. Wote wali withdraw.